Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakisikitika na kulalamika kwamba shekhe, sisi tunafanyiwa ubaya, mahasidi wametuandama, wanga wachawi wametuandama, biashara zetu haziendi, kwa tunahitaji njia au kisomo ambacho kitatusaidia sisi kuepukana na wabaya hao au kuepukana na mahasidi hao au kuepukana na wachawi hao au kuepukana na watu wabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani katika sura Ali Imran, in tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibtum sayyi'atun yafrahu biha, lakini wa in tasbiru wa tattaqu la yaghurrukum qaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an al-Karim, in tamsaskum hasana, litakapokuguseni tu jambo jema, sawa, tasuhum, mahasidi wanaumia. Yani wewe Muislamu, ije habari tu njema kwako wewe, basi hasidi anaumia pembezoni mwako. Lakini wa in tusibtum sayyi'atun yafrahu biha, likikupata sasa lile baya, wao wanafurahi mahasidi. Si mnaona sasa, tulikwambieni jambo jema likikugusa, yani halijakupata, imekuja habari tu bana, mtu fulani unataka mara hii umepata nafasi ya kwenda haji, kwenda hija, habari tumekujia, hujaipata ile nafasi, lakini umeambiwa tu unaweza ukaenda hija. Basi hasidi akisikia hilo, basi anaumia katika nafsi yake. Lakini ndo maana masa in tamsaskum hasana, litakapokuguseni tu jambo jema, tasuhum, wao wanaumia. Lakini wa in tusibtum sayyi'atun yafrahu biha, likikupata sasa lile baya lile ovu, basi wao wanafurahi kabisa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema dawa ya mahasidi, wa in tasbiru watattaqu, mkiwa na subra na mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi la yaghurrukum qaiduhum shay'an, vitimbi vyao mahasidi, majungu yao mahasidi, maneno yao yote hayatokudhuruni chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, hakika Mwenyezi Mungu anayajua yale yote yaliyokuzungukeni katika ulimwengu. Kwa hiyo ndiyo tiba na ndiyo dawa ya kujikinga na husda na kujikinga na watu wabaya inshallah. Lakini pia ukitaka vizuri zaidi, nimekuletea mafuta haya special. Haya ni mafuta special kwa ajili ya kujikinga na hasad. Ikiwa nataka hasadi isikupate, majini mashetani wasikuone, wanga usiku wasikusumbue, basi inshallah njoo chukue mafuta haya. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo za simu, chukua mafuta haya, ukijipaka tu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu yoyote mbaya, awe mwanga, awe shetani, awe mchawi, awe jini, basi hataweza kukuona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafuta yako hapa na ofisini kwangu. Ukihitaji mafuta kujikinga na hasad ya hapa, na nikiafungua ndani yapo kama hivi, ngoja niafungue. Hata harufu yake ni nzuri, mnaona alivyo, mnaona alivyo. Haya yapo kama mafuta mgando, hayaganduki. Lakini pia sifa ya mafuta haya ni harufu, yana harufu nzuri. Nafikiri watu wengi mnajua Vaseline. Sasa mafuta haya yapo kama Vaseline, ni mazuri sana, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukipata tu klipu hii basi njoo chukue. Kwa jumla nauza, lakini pia kwa rejareja nauza. Lakini pia ukitaka kujikinga na husda, tumia mafuta haya insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia pesa. Ni mafuta ambayo nimeyafanyia ruqya na nimeyafanyia kisomo kikubwa sana. Kwa ukitaka kopo 5, 10, 20, 30 nitakuuzia inshallah. Namba zangu za WhatsApp zinapochukua, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi.
Ondosha ubaya, ondosha mahasidi, ondosha chuki kwa watu, ili Mwenyezi Mungu akujalie uishi maisha mazuri katika ulimwengu, uwe na familia yako. Njoo chukulie mafuta haya ya familia yako, njoo chukue mwenyewe. Mwenyezi Mungu akulinde na hasad insha Allah. Sina la ziada isipokuwa ukihitaji namba zangu za WhatsApp zapo, nasafirisha mikoa yote na nasafirisha nchi zote, lakini pia tunafanya visomo mbalimbali, dua mbalimbali katika ofisi yangu. Karibuni sana na Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi.